Kujistiri.
Wanawake wajipambe mavazi ya kuficha miili yao, ndiyo adabu ya mwanamke hiyo. Pamoja. Zamani ilikuwa ni aibu, huwezi kumwona mama mtu mzima akitembea kichwa wazi. Wakati sisi tuko wadogo, ilikuwa mwanamke akivaa anafunga leso vizuri, anafunika mwili wake, anafunga na kitambaa. Leo unakuta hakuna mwanamke anatembea na kitambaa kichwani, hakuna, wote wametupa. Zamani ilikuwa ni aibu mwanamke ana kama ako uchi, lakini leo imekuwa ni jambo la kawaida, imezoeleka. Alafu unaona mbele ya Mungu umevaa naked, kifua iko nje, miguu yote iko nje, alafu nataka kumuomba ati Mungu akusikie. Mungu gani huyo? Unamfanya Mungu ni kama babu yako. Mungu gani asikie? Leo ukialikwa na gavana wa Kitui kwa ofisi yake, hauwezi kwenda umevaa kamini skati mpaka hapa. Uongo.
Wow.
Utavaa decently, kwa maana umealikwa na mheshimiwa, unajua baadaye utapatiwa kitu kidogo, utavaa vizuri. Sasa umeenda mbele ya Mungu, Mungu ambaye ni mkubwa kuliko president, Mungu ambaye ni mkubwa kuliko kila kitu. Uko mbele ya Mungu alafu uko naked, alafu unataka umuombe akusikie. Atakusikia wapi? Kwa hivyo tunaomba lakini hatupewi kwa sababu ya shida ambayo tumeenda nazo. Tumeongezea shida juu ya shida, ndio maana hatupati, ndio maana shida inazidi kuongezeka, njaa.
Niendelee kisema pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Twende pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Yaani mwanamke urembo wake usiwa ni advert, matangazo barabarani. Akienda saluni lazima watu wa Kitui mjue tu anatoka saluni huyu, atawaonyesha tu, sio urembo huo. Kushuka nywele maana yake nini? Hizi nywele zake kama ataisuka hizo
Yaani kuna tofauti ya kusuka na kusonga.
kuna na kusonga, yaani kusonga ni zile nywele zako mwenyewe ambayo unaitengeneza vizuri kwa saluni, lakini kusuka ni nywele yako unaibandika nywele nyingine ambaye si ya kwako. Hiyo ndio Mungu anaikataa.
Wigi, rasta,
Kuweka manywele ya makonge. Wahindi wanakufa kule India, wananyolewa nywele inapaki, inawekwa ndani ya mafuta, inatengenezwa, inawekwa makaratasi, inasafirishwa mpaka huku Kenya.
mkia ya farasi,
Wewe mwenyewe uko hai, unabeba nywele za mtu aliyekufa. Nuksi juu ya nuksi. Alafu wewe ukienda kutafuta kazi haupati mume akukuoa, unasema ulirogwa. Naye alikuroga, umejiroga mwenyewe.
alafu inanuka.
Wewe angalia, ukianza kunyesha, angalia kina mama, mvua ikikuja tu wanakimbilia kwenye duka kununua kamfuko wafunge kichwa.
Inanuka.
Haogopi kukanyagwa na gari, lakini mvua ikikuja tu angalia anakimbilia wapi? Kwa maana ikiingia maji ile nywele ambaye si ya kwake, hiyo nyumba ikaliki. Harufu
Wengine wanajipiga makofi kwenye kichwa na watu.
hatari sana. Hebu soma, maliza andiko. Haya,
Hatari sana. Si kwa kusuka nywele
mwanamke si urembo wake ni kuonyesha barabarani na kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu.
wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani sana, bali kwa matendo mema kama wapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Maliza, bali kwa matendo mema. Unaona, lakini kanisani baadhi ya viongozi wengi haya maneno huwezi kuambiwa.
Mwanamke
Ngoja kidogo, kwa maana anaposimama aseme wanawake wasiingie hapo wamevaa trouser, wanawake wasikuja hapo wamevaa miniskirt, watu watahama. Kwa hivyo afadhali afunike, asiseme ukweli, watu wasimkimbie. Anawataka ile kitu ambayo iko ndani ya mfuko.
panda mbegu iendelee.
Hiyo ni makosa hiyo. Sisi Waislamu, ukasirike usikasirike, tunakuambia ukweli. Ukitaka chukua, ukitaka niachie, lakini lawama mbele ya Mungu nimejiondolea. Mwanamke ukivaa nguo ya mwanaume unaenda jikoni na si kuchukua chips, waenda kuungua. Kwa hiyo kuliko uungue na kuambia mapema, jihadhari ni mapema, Mungu amekataa. Maliza haya. Ndiyo.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Aha. Ndiyo.
Simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Mwanaume. Unaona, mwanamke hana ruhusa ya kusimama hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sio sheria. Na huwezi kukuta viongozi wote wa msikitini ukasikia kuna msikiti unaongozwa na mwanamke. Hakuna hiyo. Katika Uislamu wenye kuongoza msikitini dunia nzima ni wanaume, sio wanawake. Si kwamba ati Uislamu unamchukia mwanamke. Mwanamke ako na sehemu yake ambayo imepatiwa, anafaa kuongoza. Mwanamke akiwa na elimu anafaa afundishe watoto ama afundishe kina mama wenzake. Hiyo Uislamu imempatia nafasi. Lakini si kuja hapa kuhubiri haleluya. Wewe ingekuwa ni mwanamke anahubiri hapa, ama kanga wote wangekuwa na hapo wanasikiza injili. Kumbe sio injili, ni ile sauti inawavutia. Ni hatari. Hakuna ruhusa Hiyo viongozi wanafaa kuwa ni wanaume tu, sio wanawake. Na hata Biblia inakataa. Wewe kama pasta wako ni mwanamke, hatari kubwa. Hebu sikia vile Mungu anakuambia. Hey.
Mwalimu, Kumbukumbu 22:5.
Now, kwanza mavazi eh? Tumalize na kuvaa trouser alafu tukuje.
Kabisa. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke, hiyo ni Biblia inasema mwanamke mundu mukanda kengie nguo mundu ume piki ya mubuto, Mungu amekataa.
wala mwanamke
Wala mwanamke
wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke,
na naye mwanamume asivae nguo ya mwanamke. Hiyo ni maandiko na sheria ya Mwenyezi Mungu yetu.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Na kila afanyaye mambo hayo,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
unaona Mwenyezi Mungu amechukia. Kwa hivyo ukivaa trouser jua unatembea kwa laana ya Mungu. Na wewe tumekuambia kama ni mwenye kusikia sikia na utii na ufuate. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati, nafikiri kesho pia tuko na hii mada ni refu na tuko na mengi ya kuelezea. Ningependa nimsikie my brother kitu gani ambaye amekuja nacho. Haya.
Kwa ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, salamu alaikum.
Aleka.
Kwanza nishukuru kwa sababu nimeona kwa mara ya kwanza Isaka akihubiri sana Biblia kushinda Qur'an. Nakushukuru sana.
Now.
Uhamasishe. Nataka urudie hilo andiko tena kwenye Kumbukumbu la Torati. Nisisitize kabisa.
Alafu hujatuambia jina lako ni nani?
Nakwambia jina, naitwa Francis, kwetu ni Taita Taveta.
Francis, yeah? Mkristo bila shaka.
Bila shaka.
Na hiyo jina yangu umetoa wapi wakati mimi sijakwambia jina yangu?
Sasa nakujua
Umenitendea wapi? Sawa. Haya, sawa sawa.
Aya 22:5 sema irudiwe, nasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Naam. Ndio. Aha. Haya, mpe mic. Ndio. Haya, mpe mic.
kama unakubali Biblia na wewe ni Mkristo, ndio upinge hilo.
Kama unakubali Biblia na wewe ni Mkristo, pinga hilo.
Pinga hilo.
Na si Waislamu hatupingi. Tunaisapoti mwanamke asivae nguo ya mwanaume na tunaipiga vita kabisa.
Kama wewe ni Mkristo na unapinga hili la kwamba mwanamke asihubiri, pinga tena hili. Maana Biblia tayari imesema hampi. Huyu ni Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Ndio. Ruhusa ya kufundisha kabisa. Na wewe
Sasa wanaofundisha wanawake waje watuambie andiko la kufundisha wanawake wametoa wapi hapo?
ala. Sasa Wakristo, huyu ni Mkristo mwenzenu anauliza, yule mwanamke anayefundisha kanisani, mapasta wamejaa. Hiyo andiko ya kwamba mwanamke afundishe wametoa wapi wakati Biblia imeandikwa na Biblia imekauka? Haya,
Sawa sawa, tumeelewana?
Naam. Tumeelewana vizuri
Tuko hapa kuhamasishana, kuelimishana ili tujue ukweli.
kabisa, na hiyo ndio lengo letu. Lengo letu kama Waislamu, watu wengi huwa kidogo kutuelewa ni ngumu. Sisi huwa hatupingi Ukristo, hatujakuja kupinga Wakristo, huwa tunakuja kudhihirisha yale wanadamu wanapotea na kuyafuata. Jamani, wacheni kufuata hii njia, fuateni hii ndio salama. Hiyo ndio lengo letu, na kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika, tunakumbushana. Pengine wale wanaohubiriwa na wanawake pengine hawajui, lakini mimi na wewe tukishikana tunawafundisha mpaka wanajua kabisa.
Wanajua.
Kwa hiyo Mungu akubariki. Karibu sana katika mkutano mzuri, mkutano wa amani, mkutano wa mafunzo.
Naam.
Je, uko na swali ungependa kuuliza ama ungependa kusilimu?
Maswali niko nayo mengi. Siwezi kusilimu.
Ai, kwa nini tena?
Siwezi kusilimu.
Na unatunga mkono.
Nipe 41, nipe 43, Qurani 61.
Haya. Naomba kiti kingine peleke huko. Leo niko na wageni wengi. Kaa pande nyingine kwa ajili ukisimama hii microphone inapigwa kile speaker. Kaa pande hii. Mwekee pande hii. Brother, wataita kaa pande hii kwa ajili ya hiyo speaker isipige kelele sana. Alafu naona kuna kakangu ni wa jana huyu. Hajafika jana. Hebu nimsalimie tena kumsomee.
Karibu.
Kaka, habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Isaac, na wewe?
Mimi naitwa Peter.
Peter. Mimi Muislamu na wewe rafiki yangu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Karibu sana. Kanisa gani?
God Boys.
Asante. Karibu sana katika mkutano.
Asante.
Sehemu ya kufundishana. Nafikiri kuna swali ungependa kuuliza.
Niko na swali.
Hata tumsomee brother yake aulize, alafu nikupe maiki. Haya.
Naam.
Naam.
43:61 inasema Qur'an al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio. Twende.
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Ndio. Naam. Ndio. Kabisa. Aha.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Naam. Asante.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Mpe maiki.
Karibu.
Soma 63.
63. Na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi, alisema, nimekujieni na elimu yenye nafuu na nyie, na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitilafiana.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Basi mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini.
Haya.
Karibu.
Umemsikiza vile Isa anasema mtiini Mwenyezi Mungu tamfanye nini?
Kabisa. Naam. Naam.
Sasa hilo ndo sababu siwezi kusilimu.
Allah.
Yeah.
Sasa
Nipe 4 Yohana 16.
hebu kidogo. Hiyo andiko umeielewa lakini.
Vizuri sana.
Hebu rudia andiko ambaye ya kwanza ameisoma nikuonyeshe kitu hapo. Hey.
Usianze kubandika viraka kwa nguo mpya.
Twende.
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa, yani Bwana Yesu, ni alama ya kiyama
Naam. Naam. Ehe. Naam. Qur'an inasema Nabii Isa kurudi kwake duniani kwa mara ya pili ni alama ya kiyama.
kuwa kinaanza kutukaribia.
Anayetuambia haya maneno ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Yesu kurudi kwake ni dalili ya kiyama, kwamba akirudi kiyama kimekaribia. Twende.
Msikifanyie shaka
Muhammad atuambia hiyo kiyama msifanyie shaka, kitafika tu. Ehe.
na nifuateni.
Si mfuateni, na nifuateni. Anayezungumza Mtume Muhammad anatuambia Yesu akirudi kwa mara ya pili dalili ya kiyama, msifanyie shaka na nifuateni, si mfuateni, nifuateni. Nani? Mtume Muhammad. Maliza hii ya kumfuata Muhammad
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
mpe.
Karibu.
Muhammad anatuambia Yesu kurudi kwa mara ya pili ni alama ya kiyama, kweli?
Ndio.
Kisha tuambia tumfanye nini?
Tumfuate.
Wewe unamfuata Muhammad?
Kwa hiyo tuwache Isa tupate Muhammad na wote ni watume.
Si ngoja kidogo. Andiko ambayo umetoa wewe mwenyewe. Wewe ndio umetoa hiyo ndani ya Qur'an. Muhammad atuambia kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili dalili ya kiyama, kwamba Yesu akirudi kiyama kimekaribia. Basi nifuateni. Tumfuate nani?
Yeye.
Muhammad. Kwamba hii ndio njia iliyo.
Nyoka.
Kwa hivyo ukimfuata Muhammad utakuwa umepata njia iliyofanyaje?
Nyoka.
Uko tayari kumfuata Muhammad upate njia iliyonyooka?
La, tusome 63.
Aya 63.
Aya.
Twende.
Inasema lakini ndugu yetu afahamu akimfuata Mtume Muhammad amemfuata Yesu.
Naam. Twende, tutakuja huko tunao.
Inasema, na
Na alipofika
alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi
yani Yesu wakati alipokuja duniani kule zamani, Yesu alitii, nitasema alisema, it's a past tense.
alisema,
Aha.
nimekujieni na elimu yenye nafuu na nyie, na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitilafiana.
Naam. Ndio. Aha. Asante.
Basi mcheni Mwenyezi Mungu
Basi mchweni Mwenyezi Mungu na nitiini.
na nitiini.
Mpe maiki.
Karibu.
Nani anasema atiiwe?
Yesu twende polepole.
Muhammad, Isa.
Yesu, Muhammad atuambia Yesu alipokuja wakati wake alisema mtiini Mwenyezi Mungu na mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini.
Alisemaje? Na
Kwa hivyo Yesu alipokuwa duniani alisema hayo maneno kwamba mtie Mwenyezi Mungu na nitiini, kwa maana ilikuwa ni wakati wake.
sasa leo waniambia vipi nipate Muhammad? Yesu ananiambia nimtii.
Yaani wakati wa Yesu tunaambiwa wakati Yesu aliposema ni wakati uliopo, wakati uliopita.
Miaka 610 kabla
Hivi saa hii rais wetu wa Kenya ni nani?
Ruto.
Hii ni mfano wa dunia. Yesu anasema na nazungumza kwa mfano, mkitazama hamuelewi.
Yesu alikuwa akitumia mifano ili watu waelewe. Unaonaje Mkenya akija hapa aseme rais wangu ni Uhuru Kenyatta, inaingia kwa akili? Kwa nini?
Haiwezi ingia.
Kwa sababu gani haiwezi ingia?
Sasa ulipita.
Muda ulipita. Kwa hivyo na wakati ya Yesu alipokuwa muda wake, muda wa Yesu alipokuwa duniani alisema muaminini Mwenyezi Mungu na nitiini. Muda wake ukaondoka, akaja kidume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo saa hii ni wakati wa kumtii Muhammad.
Isa, wacha kudanganya laiki. Wacha kudanganya laiki.
Wakati huu ni wakati wa hebu sikia kidogo.
Sawa sawa.
Kati ya Yesu na Muhammad nani wa kwanza?
Ni Yesu.
Hebu sikia.
Sikiliza kwanza.
Now, ni Yesu.
Sikiliza. Nataka twende pole pole.
Taratibu.
Unakubali Biblia ni kitabu cha Mungu, ukubali?
Biblia, hiyo swali nzuri. Biblia kama unavyosema, Biblia ina maana ya mkusanyiko wa vitabu. Kweli uongo?
Ndio, ndio.
Hii ni neno la Kigiriki inayosema Biblos ni neno la Kigiriki, maana yake ni mkusanyiko wa vitabu.
Ndio.
Mimi naamini Torati aliyepatiwa Musa, naamini Zaburi aliyepatiwa Daudi, naamini Injili aliyopatiwa Yesu na Qur'ani aliyepatiwa Muhammad.
Sawa.
Kwa pamoja eh?
Tuko pamoja.
Wewe unaamini hiyo?
Hilo naliamini kabisa.
Hebu sikia vile Mungu anakuambia sasa. 61:6 Qur'an. Aliyekuja wa kwanza baina ya Muhammad na Yesu nani?
Aya
Allah anasema ndani ya Qur'ani, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum. Wakumbushe wewe Muhammad aliposema Yesu, hebu soma tafsiri yake. Na
inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
malilikaniwe Muhammad ila Yesu awetie ati amada na Israeli.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Nje Yesu ni mtume wa Ngai kwenu.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema
Teremka na kuete ndeto nzeo
ya mtume atakayenijia nyuma yangu,
ya mutume ula ukoka etina wakwa.
ambaye jina lake
Ya mutume ujukoka etina wakwa eta wati nani ama.
litakuwa Ahmad au Muhammad.
Kwa hivyo Yesu ndio wa kwanza, akatawala, akaongoza, akafundisha watu. Alipoondoka ndio Muhammad akaja. Kwa hivyo saa hii wewe unapaswa kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndio kiongozi wako sasa. Mpe maiki.
Huyu bwana, sikilizeni halaiki.
Sio?
Huyu bwana mkosa kumsikiza vizuri huyu atawapoteza huyu.
Takbir!
Atawapoteza.
Waislamu takbir!
Anasema ukimsikiliza, anasema usimfuate aliyetangulia, mfuate huyu yuko nyuma yake.
Sisi Waislamu, hebu ngoja kidogo, sisi Waislamu, hebu Waislamu ambaye wanamwamini Isa, Yesu weke mkono juu.
Tofauti ni yeye.
Angalia hawa, tuweke chini. Waislamu, angalia sisi hapa sisi brother, kaa chini kama una neno la kusema. Karibu, karibu. Mbona umekimbia kitena? Usikimbie, karibu. Angalia sisi kama Waislamu,
Ndio.
wamekuja wageni wengi, wapatie kiti.
Naam.
Wakaribishe. Sisi kama Waislamu, rafiki yetu, sisi kama Waislamu tunaamini Yesu. Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Tunaamini Yesu, tunaamini Musa, tunaamini Ibrahimu. Hao manabii wote tunawaamini pamoja, eh? Kama Mkenya anaamini Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, Moi alikuwa rais wa Kenya, Kibaki alikuwa rais wa, tunaamini hivyo, lakini sasa hivi sio muda wao. Yesu tunamkubali ni nabii wa Mungu, na huwezi kuwa Muislamu mpaka umkubali Yesu ni mtume na ukubali Injili. Ushanielewa vizuri eh? Hiyo ni kitabu cha Qur'an. Hauwezi kuwa Muislamu mpaka uamini Musa ni mtume wa Mungu na uamini kitabu chake. Hauwezi kuwa ni Muislamu mpaka uamini Daudi na kitabu chake. Sisi Waislamu hatuna tofauti hao manabii. Lakini hao manabii wote walipokuja, kulikuwa na Ibrahimu, kulikuwa na Musa, kulikuwa na nani, lakini mtume wao wa mwisho aliyekuja mwisho ni Nabii Muhammad. Kwa hivyo umma huu ni umma wa Nabii Muhammad, ndio maana sisi tukamfuata. Lakini Yesu tunamwamini kama mtume wa Mungu, tunamkubali kama mtume wa Mungu.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe kama Mkristo unamkubali Muhammad ni mtume wa Mungu?
Siwezi mkubali.
Swali ya pili, wewe umekataa Muhammad, mimi nimemwamini Yesu. Kwa hivyo wewe ndio mtu mbaya, ndio mtu mwovu wa kupoteza watu.
Nisikilize, nisikilize.
Yaani angalia, mimi naamini Muhammad na Yesu. Wewe unaamini Yesu, Muhammad umemkataa. Swali, Muhammad kwa Biblia yuko ama hayuko? Ndio wewe mkatae.
Ukipata jina Muhammad kwa Biblia leo nasilimu.
Wasemaje? Ngoja kidogo, unasemaje?
Ukipata jina Muhammad kwa Biblia leo nasilimu.
Ngoja kidogo, tuwekeane agreement kwamba ukiona Muhammad kwa Biblia utafanyaje? Utasilimu mbele ya Mungu.
Nitasilimu.
Tukubaliane kwanza, mbele ya Mungu utasilimu.
Nakwambiaje?
Tukubaliane kwanza, utasilimu.
Wajua Isa, nimekwambia sijakuona leo.
Mimi najua umeniona wapi kwanza?
Nakujua, jua.
Wapi? Wapi?
Sikilize Isa, nakujua ulikuwa mtoto wa nani?
Kwa mtandao. Mtoto wa bishop.
Bishop Bandia.
Twende pole pole.
Ndio maana uliacha Ukristo kwa sababu ulifundishwa vibaya kuhusu Ukristo, ukaenda kwa Uislamu.
Angalia, hebu pole pole. Hebu pole pole. Hebu pole pole.
Ndio?
Ili nionekane mimi ni mbaya ama nimepotea. Muhammad kwa Biblia yupo ama hayupo? Kama Muhammad yuko kwa Biblia, nitakuwa angalia, nitakuwa sijapotea.
Potea.
Lakini kama hayuko, mimi nitakuwa nimepotea. Swali kwako kama Mkristo, Muhammad kwa Biblia yuko ama hayuko?
Hayupo. Soma kama hayupo.
Yuko ama hayuko? Wewe na Biblia nani kweli?
Sio tusome Biblia.
Na wewe na Biblia nani kweli?
Ni Biblia.
Mpe sasa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tunamtafuta Muhammad katika Biblia. Yuko ama hayuko? Sio Qur'ani, katika Biblia. Nianzie na kitabu cha Isaya 21:13. Tunaanzia hapo. Unauliza makofi polisi?
Ndio ajabu yenyewe hii.
Twende.
Hey. Ajabu ya
Twende. Yaani amesema akiona Muhammad kwa Bible atasilimu.
anataka ku Google ni Isaya 21:13.
Sasa twende pole pole. Haya.
13.
Wote wameingia shuleni.
Umeiona?
Wote wameingia shuleni. Mimi mwalimu wenu.
Mwalimu yuko pale.
Mimi mwalimu wenu, wanafunzi wangu kaeni makini, mtapita mtihani hapa.
Tulieni. Tena wanafunzi wa CBC.
Haya, twende.
Inasema Ufunuo
Now, hiyo ni kitabu cha Isaya. Inasema ufunuo.
Ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo juu ya Arabuni,
ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala,
Enyi misafara ya Wadedani,
enyi misafara ya Wadedani,
waleteni wenye kiu maji.
waleteni wenye kiu maji,
Enyi wenyeji wa nchi ya Tema,
enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Tema ni katika watoto wa Nabii Ismaili katika Biblia. Twende
nendeni, nendeni mkawalaki wakimbiao na chakula chao.
tulia kidogo. Kitabu kinasema ufunuo juu ya Arabuni. Mpatie brother kidogo tuende kabla tumalize.
Karibu taratibu tuendelee.
Bible inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Arabuni.
Nini maana ufunuo?
Revelation
Is a revelation. Ufunuo 1:1. Ufunuo 1:1. Is a revelation.
1:1 Ufunuo inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu.
Now, mpe ufunuo Yesu Kristo aliyopewa na nani?
Karibu.
na Mungu
Kumbe ufunuo kutoka kwa nani?
wa Mungu.
Asante. Katika Isaya tunaambiwa kuna ufunuo unapelekwa wapi?
Arabuni
Arabuni. Yesu alikuwa nchi gani?
kwa Israeli.
Aliyepatiwa ufunuo Arabuni ni nani?
Unataka kusema ni Muhammad?
Sio mimi nakuuliza wewe, aliyepatiwa ufunuo Arabuni nani? Yesu alikuwa Israeli, Musa alikuwa Israeli. Huyu mwenye kupatiwa ufunuo Arabuni nani? Takbir!
Sijui.
Na kuongeza nyingine.
Useme ni nani?
Waefeso, mpeni kuonyeshe Waefeso 1:13. Waislamu takbir.
Anakaba mpaka penalti.
Twende.
Hatari sana. Penalti unakaba.
Waefeso 1:13. Alafu nimpatie jina Muhammad katika Biblia.
Inasema 1:13 Waefeso, nanyi
Na Waefeso. Na nanyi pia, na nanyi pia katika huyo.
pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi.
Asante. Teremka. Tena umekwisha kumwamini yeye na Mtume Muhammad katika manabii wote Waislamu wanajua alikuwa na kata manabii, the seal of the prophet. Katika mabega yake alikuwa na muhuri. Bible inasema huyo mtume ako na muhuri. Maliza.
Ndiye aliye mtakatifu,
Huyo ndiye aliye mtakatifu, ndiye aliye huyo mtume ambaye ako na muhuri ndio aliyekuwa Arabuni.
ndiye aliye Arabuni, ye urithi wetu.
Ndio urithi wetu. Swali, huyu ametokea Arabuni ambaye yuko na seal of the prophet, kata manabiin, ni nani? Nyakati wa Kwanza 1:16, jina yake hiyo
1:16. Haya, Nyakati wa Kwanza 1:16.
16.
Ningependa uangalie kwa kitabu chako.
Twende
Inasema inasema
twende. Anasema Muhammad kwa Bible yuko huyo hapo 16.
Nyakati wa Kwanza 1:16. Jina hilo hapo. Nataka angalie yake kwanza.
Wacha asome, wacha afungue.
Umeipata? Haya, uko tayari?
Twende mwalimu, twende mwalimu.
Inasema inasema na Mwarvadi na Msemari na Muhammadi na Muhammadi na Muhammadi na Muhammadi.
Na twende, maliza. Nani? Nani? Nani huyo? Mpe maiki.
Karibu.
Tafadhali, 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 tafadhali usidandie maandiko.
Maandiko imekauka, imekauka, na sijaangalia, sijaongeza wala sijapunguza.
Tafadhali, tafadhali.
Soma mwenyewe,
Soma, soma.
Nataka andiko linasema Muhammad ni nabii kwenye Biblia.
soma, soma mwenyewe.
Kwenye Biblia ni nabii, kwenye Biblia.
Aya, mpe maiki huyo, mpe maiki huyo, mpe maiki. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ametwist swali sasa. Alikuwa ameuliza wapi Muhammad kwa Biblia. Sasa Muhammad ameona, anasema nipe andiko Muhammad ni nabii. Takbir. Waislamu takbir. Ameuliza wapi jina ya Muhammad? Ameona Muhammad kwa Biblia. Sasa baada ya kuona Muhammad anataka andiko lingine. Wapi Biblia inasema Muhammad ni nabii?
Allahu Akbar.
Soma andiko. Soma, mpatie, soma. Soma. Soma, mimi naijua ndio maana nimeitoa. Nimeitoa, nimeisoma. Mpe asome. Mpe asome. Mpe asome.
Isome.
Mpe asome. Kaa chini asome, kaa chini asome.
Isome.
Ni moja moja.
Mpe maiki asome huyo.
Ngoja kaa chini, wacha kaa chini, wacha kaa chini hapo. Mwalimu, mwalimu anauliza sasa, wapi Muhammad ni nabii?
Nipo. Nipo.
Swali nzuri kauliza, kaa chini kupe elimu, kaa chini. Kaa chini, kaa chini nikupatie elimu. Twende pole pole. Twende pole pole, twende pole pole. Tunakuja kwako. Haya. Jambo la kwanza, ufunuo ambao unapelekwa Arabuni imeshindikana. Muhammad kwa Biblia ametabiriwa kwa tabiri nyingi sana ya Biblia. Wote Yesu alimtabiri hata wakati wa Nabii Musa katika Torati. Kabla Torati iondoke, Musa alimtabiri Nabii Muhammad, kwa maana ni mtume wa Mungu na alimtaja. Ni kwamba nyinyi ama time ya kuisoma ya kuelewa 18:18 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Sikia habari hiyo.
Aya.
Hakubahatishi hapa. Yaani vitu ambavyo ziko manabii walitabiriana. Twende.
Inasema
Na ngoja kidogo. Kuna mwenzako alikuja kabla yako. Kuna mwingine alikuja kabla yako. Tafadhali, huyu alikuja kabla yako. Kama una swali, relax. Twende.
mimi nitawaondokeshea nabii
Musa huyo anasema mimi nitaondokezea nabii
miongoni mwa ndugu zao
miongoni mwa ndugu zao hao wana wa Israeli mfano wako wewe Musa.
mfano wako wewe.
Musa, Mungu anamwambia Musa, mimi nitaleta nabii katika mandugu zako mfano wako wewe Musa. Swali, hawa mandugu wa wana wa Israeli ni kina nani? Mfano wa Musa ni nani? Hapo hapo 34:10 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati.
34:10
Yaani mada nzuri, isipokuwa jamani, wakati mnakuja wakati wa mwisho mwisho, tumeongea kuanzia saa 10. Wakati mzuri wa maswali kuulizana, kujibiana unakuwa ni mdogo.
Inasema wala hajainuka tena katika Israeli.
Na